Watoto wako wanasoma wote?
Ndio.
Wote wanasoma.
Ndio.
Unaonaje darasani?
Nahangaika nao sana, napata shida sana, na huwa kuna wakati nalia sana kwamba Mungu, kwa nini napitia haya? Yaani ni wazito. Sometimes namtoa hata shule hii namhamisha shule nyingine, nasema labda hii shule natumia gharama ili wasome.
Unatumia gharama, unatumia gharama ili watoto wako wasome, lakini eh.
Huwa naambia Mungu, maisha niliopitia mimi sitaki wanangu wapitie. Lakini sasa watoto darasani wanakuwa wazito, wananiambia walimu, jitahidi kuwapeleka kwenye maombi. Lakini nashawekewa mikono sana, nishaombewa sana baba.
Okay, sawa. Kabla hujaolewa na mwanaume huyu ninayemuona, kuna mwanaume mwingine ambaye alitakaga kukuoa
Ndio. Alikuwa kabila letu, alitaka kunioa, mimi nikamkata.
huko kwenu?
Ilikuwa kwenye ni wa kule kule, lakini sio wa kijijini kwetu,
Ndio.
ila ni wa kabila letu.
Ukamkataa.
Nilimkataa kwa sababu kuna siku ni kama alinitishia akaniambia wewe, yani wewe hata kama alikuwa ananihadisia mambo ya ukoo kwamba yeye amepewa mikoba kwao, yeye ni wa mwisho kwao, kwa hata nikimzingua tu ananiambia ni nakuloga, siwezi kuacha kwa sababu nakupenda, wewe ni mwanamke wangu na nakupenda.
Ndio. Mikoba. Anakuroga.
Ananiambia usichokijua mimi kwetu nimerisishwa.
Ndio.
Na nimerisishwa sijui na sijui babake sijui. Kwa hiyo kitu mimi ikawa kama nikawa sijapenda.
Umeona eh? Umeona maana ya unabii ni nini?
Kwa ile kitu,
Point to the point. Hallelujah.
amen.
Aha.
Nikawa nikapotea kimazingira, nikaenda tu, yani sikumwambia kama naondoka pale, nikawa nimeenda kwa mamangu mdogo.
Hukumwambia. Ah.
Baada ya hapo nikasafiri mkoa mwingine, nikapoteza naye hivyo.
Ndio. Sasa huyu mwana nikusaidie, si ndio? Okay. Kwa nini nimekuuliza maswali? Nimekuuliza maswali kwa sababu ninachokuuliza ndicho ninachokiona. Nimekuuliza hivi, kabla ya mwanaume huyu ninayemuona, kuna mwanaume mwingine aliyetaka kukuoa? Akasema ndio, si ndio? Sasa huyu mwanaume ambaye alikuwa anataka kukuoa wewe ukamkataa, ndio huyu ambaye anakusumbua hadi leo, ndio huyu ambaye anakutupia majini, ndio huyu ambaye anakufuatilia katika ulimwengu wa roho. Nyota yako ndiye aliyeikamata. Si umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Naruhusiwa kukusaidia sasa. Nyosha mikono.